Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi cha Ramadhani E-Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mbalimbali ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Siku ya leo nitazungumzia mada ya kusimamisha swala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika kuswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie juu yake, as-salatu imadu din, as-salatu miftahu kulla khair, swala ndio nguzo ya dini na swala ndio funguo wa kila kheri. Ukitaka majambo yako yaweze kufanikiwa, ukitaka majambo yako yaweze kwenda, basi kumbuka kuswali. Basi swali, mrudie Allah tabaraka wa taala, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Umefunga, unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unacheza karata, unasengenya watu, unasema uongo, unaenda kupiga ramli, haitakikaniki. Muda wa swala umekaribia, saa 7, saa 10, saa 12, saa 2 mpaka swala ya asubuhi unatakuwa unaenda unaswali. Na kuswali sio mwezi huu mtukufu tu wa Ramadhani, bali hata miezi mingine yoyote mnatakiwa watu waweze kuswali. Maana amali ya kwanza kabisa kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Pindi swala yako itakaposimama, pindi swala yako itakaponyooka, basi majambo yako mengine yote yatakuwa yamenyooka. Tusiache kuswali, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hususan katika miezi yote inayofuata. Hakika Bwana wa Ramadhani ndio yule yule Bwana wa miezi yote. Tusiache kuswali katika miezi yote inayokuja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane tena katika mada nyingine ya kuacha kusengenya watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.